Hapa tupo na mtaalamu wa mambo kale Profesa Musiba, yeye akitokea Chuo Kikuu cha Colorado nchini Marekani. Yeye amesheheni maarifa mapana kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinaonekana katika ardhi ya Tanzania. Profesa, hebu tuanzie chimbuko hasa la Mlima Kilimanjaro. Umeota kama kichuguu au ni uumbaji kama inavyofahamika?
Mlima Kilimanjaro ni masalia ambayo yanatokana na mlipuko wa volcano.
Hii ni sayansi au ni hadithi?
Hiyo ni sayansi. Hiyo ni sayansi. Imetokea, unaambiwa mlipuko huo umetokea zaidi ya miaka milioni, karibu kwenye kati ya miaka milioni 8 na 18 iliyopita. Na hiyo sasa ukiangalia range ya milima yote hii hapa, Mlima Kilimanjaro, Mlima Meru na milima mingine mingi tu, Oldonyo, na ukiangalia kwa mfano bonde la Ufa, tunaloliita bonde la Ufa, lile bonde la Ufa miaka zaidi ya milioni 8 halikuwepo. Ilikuwa ni tambarare tu, lakini katika hizi wanaita wenzetu kwa lugha ya kijiolojia na ni tectonic plates, ambazo zilisababisha tectonic plates zinagongana namna hii. Sasa sisi hapa tuko kwenye tectonic plate mbili inayotokea Indian Ocean, na kuna hiyo inaita Cratonian, upande mmoja. Sasa ile inaponani hivi inapocheza, ndio wakati mwingine unasikia tetemeko la ardhi. Kwani nini kinasababisha tetemeko la ardhi? Ni hizo tectonic plates zinapocheza na ku collide namna hii, kugongana. Sasa kuna sehemu wakati mwingine hii tunaita S crust, ambao ni lile ganda la juu, tabaka la juu la ardhi linapokuwa dhaifu, unaona. Sasa ile magma kule ndani,
Ule uji uji.
Ule ujiuji unavotokota namna hii, unasukuma, unasukuma. Sasa ndio unaona mlipuko wa volcano. Sasa imekuwa ikitokea kila mara.
Tunalo bonde la Kreta ndani ya hifadhi ya Ngorongoro na lenyewe linahusiana na hizi subduction ya tectonic plates.
Crater, actually umeuliza swali zuri sana. Maana huo ndio mfano mzuri. Kwa sababu gani? Crater unajua ulikuwa ni mlipuko wa nani? Wa volcano.
Ipi sasa kati ya Oldonyo na Kilimanjaro?
Lenyewe pale pale hiyo Crater Highland ile.
Lenyewe pale pale.
Sasa ile unajua mlipuko wa nani unapotokea, wa volcano ukitoka namna hii, unatengeneza kama milima, lakini hapo juu unakuwa na ile cone. Kwa hiyo ukienda Kilimanjaro utakuta ile cone. Sawa, unakaa namna hii. Sasa crater ilivyolipuka namna hii, sasa baada ya kulipuka namna hii alafu lava magma yakatoka nje namna hii, yenyewe ili collapse. Ndio maana wanakuambia crater is a collapsed caldera. Sasa caldera ili collapse namna hii, ndio ikatengeneza hiyo caldera, ikaacha lile shimo namna hii. Sasa waacha lile shimo katika miaka mingi baada ya kupita, ndio ikatengeneza hiyo ecosystem ambayo naiona sasa, hiyo ambayo sasa hivi ni tofauti kabisa na sehemu nyingine. Na wanyama sasa waka unaona wengine wakawa wanatoka huku nje wakaingia, hawakutoka na wakakuta kule ni kuzuri zaidi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.